Bwana, mambo vipi? Kutokea Chuga Chugastani, leo nipo na exclusive na msanii bora wa reggae mwaka 2024 2025. Anajulikana kama Akilimali, ni Chali ya Ara ambaye pia anapatikana Arusha mjini, lakini pia kuanzia siku ya jana tuliona katiza kadogo ambako kalikuwa kana trend kwenye mitandao ikiwa inaonyesha wimbo wake unaojulikana kama Shenyenta. Siku sio nyingi video yake itatoka. Tupo naye akitueleza pia location, utaratibu ulikuwaje mpaka video ya Shenyenta ikakamilika, lakini pia tumeona video ni kali sana, huenda ikawa na budget ya ajabu sana kubwa. Tupo na Akilimali. Akilimali, mambo vipi?
Haina noma mwanangu, inakuwaje Deko?
Safi harakati.
Kama kawa baba, si unaelewa tena?
Ligwara ili hapa ishi nalo.
Uhakika, uhakika, uhakika baba huo. Haina
Nakubali, nakubali. Hongera sana mwanangu, nimeona katiza kadogo sana ka Shenyenta, bonge la chupa fulani ambayo inaonyesha uwekezaji ni mkubwa.
ya, tunashenyenta baba. Ya.
Video mlishuti lini?
Video tumeshuti kama wiki 3 zimepita, tulishutia Dar es Salaam kule maeneo ya Kunduchi Beach kule. Ya.
Video imewashtua watu wengi sana, wanauliza hii video mbona ni kubwa sana, inaonyesha budget ni kubwa. Tupe experience kidogo, gharama ya video, mbona kama umekuja kwa kishindo sana mzee?
Video nimefanya video kubwa kwa sababu pia na ukubwa ambao pia niko nao. Unajua mimi sio mwanamuziki wa mrahisi mrahisi. Alafu pia ukijaribu kuangalia sasa hivi mimi naingia kwenye competition na wasanii wakubwa. Sasa hivi naangalia wanachofanya wasanii wakubwa pia ndo nakifanya, sio nakifanya kuwaiga au nakifanya kupita uwezo wao. Kwa maana hiyo basi nimejitafuta, nimejipambanua, nimetafuta budget kubwa, ngoma kali, unaona ninavyofanya video back to back, kwa sababu video nyingine nimeachia tu kama miezi 3 iliyopita, lakini nikasema sasa hivi hii kwa sababu ni dancehall, sawa, ngoja niwaoneshe kwamba jinsi dancehall inavyofanywa. Mambo ya mbele sana leo ukiangalia video kuna vitu vikubwa vimefanywa, kuna codes zimevaliwa pale, kuna nguo fulani hivi, kuna cuts fulani hivi, location yenyewe babu kubwa, unaona eh? Kwa hiyo nimejaribu kwenda sasa na soko ninavyosema sasa duniani. Sio kama naangalia sana Bongo, naangalia huko duniani mbele mbele huko nini kwenye competition na wa Nigeria, wa South Africa, si unaelewa tena? Ya, na wasanii wakubwa wakubwa hapa TZ, East Africa, unaona eh? Kuwakalisha ili wajue kwamba Akilimali nipo nawakilisha hii Tanzania yenyewe hapo, unaelewa tena eh?
Tuongelea Arusha, location pia ni nyingi sana. Ni kwa nini ukaamua kwenda kufanya video ya Shenyenta Dar es Salaam?
Ya, kutokana na mziki wenyewe, kwa sababu mziki wenyewe ni dancehall. Unajua dancehall inahitaji sana beach. Umeelewa eh? Kwa hiyo nilichokifuata mimi Dar es Salaam kikubwa sana ilikuwa ni beach na madirector pia na ubora wa kazi. Unajua pia unaangalia userious, unaona eh? Kwa mfano kama hii video nilikuwa nimejipanga kwa muda mrefu sana, sio kwamba ni kitu nimekurupuka. Kwa maana hiyo basi nikawa nimeorganize na director wangu na location vipi fresh, tukaenda tukatisha. Umeelewa mwanangu? Madirector zaidi ya watano mwanangu, wao utawasafirisha vipi? Inabidi uende kuokoa gharama za kuwasafirisha na location. Umeona location zenyewe ziko nzuri. Kwa hiyo tukabidi tutishe vile vile pale pale, unaona eh? Yeah. Na video nyingi sana nimeshazifanya Arusha, nimefanya video nyingi sana Arusha. Umeona eh? Kwa karibia location nyingi sana nimezicover.
Ngoma inaonekana kali sana pale, umewekeza kama milioni ngapi mzee kwenye video?
Ya, kwenye video tu pale mezani unapiga hapo milioni 3. Hujaweka usafiri, hujaweka video vixen, hujaweka kula, hujaweka mambo ni mengi, unaona, hujaweka dressing code, unaona kuna watu wananivalisha na walipa, kuna watu unaona wananifanya makeup, unaona kuna watu mambo ni mengi, kuna kula. Unaona, kwa hiyo almost video zinachezaga kwenye milioni 7 mpaka video ikamilika nadhani kwenye milioni 8, milioni 7. Unaona eh? Yeah.
Mkwanja mrefu kama huo mnaowekeza kwenye mziki, vipi hela zinarudi kweli au ni masuala baadaye? Sasa tupambanie harakati alafu baadaye tuje tusubirie, pengine labda tunaweza tukapata mkwanja.
Yeah, of course hela inarudi, lakini kwenye biashara yote lazima uwekeze kwanza, unaona eh? Kwa hiyo ukiwekeza vizuri kwanza wako unarudi. Unaona, na mimi naepusha sana kufanya kazi za kawaida kwa sababu kazi ya kawaida huwezi kufika mbali. Hata uwekezaji wenyewe inabidi uweke uwekezaji mzuri ili uweze kupata faida. Kwa maana hiyo basi faida tunapata, ndio maana unaona tunaingia kwenye matuzo, ndio maana unaona tunachukua matuzo, unaona eh? Vitu vingine kama hivi tunafanya kwa ajili ya kuwakilisha Tanzania. Unaona mimi ni msanii wa dansa na reggae, na ni msanii ambaye nimechukua tuzo, ile tuzo kubwa main category Tuzo. Kwa hiyo ina maana mimi nawakilisha Tanzania. Mimi natakiwa nionyeshe utofauti wangu na wasanii wote ambao wako wadogo wadogo. Kwa sababu mimi nawakilisha Tanzania, basi inabidi mimi nifanye kazi kubwa ambao kazi ikionekana na wa Nigeria, kuonekana na South Africa, kuonekana na watu wa Kenya, Uganda, unaona eh? Wana appreciate, unaona kweli huyu mtu anafanya kazi, unaona eh? Kwa maana hiyo basi inabidi hata kama vipi, hata kama budget zinasonga, hata kama budget basi zinabana, inabidi ufanyaje? Uwekeze. Umeelewa mwanangu? Ili kuonesha utofauti kwamba wewe unawakilisha sehemu ambayo vile vile unapaswa kuwakilisha na uwezo wako wa kuwakilisha pia hujapewa kwa bahati mbaya. Umeona eh? Yeah.
Teaser inaonyesha video itakuwa kali sana, lakini pia audio nayo ni kali. Nguvu kubwa unayotumia kuwekeza kwenye video, audio, lengo ni kuchukua tena tuzo ya msanii bora wa reggae mwaka huu au plani ni ipi?
Yeah, plani kubwa ni kuchukua tuzo zote ambazo zitakuwa zinanizunguka, lakini kitu kikubwa pia zaidi ni uwekezaji wa nguvu za watu. Ukiangalia producer aliyotengeneza audio ni producer mkubwa sana wa mziki wa dancehall na reggae, DX. Ukiangalia aliyeshoot video ni director mkubwa sana ambaye yuko nominated na amechukua tuzo kibao. Ukiangalia watu wanaonizunguka, hata watu wanaofanya promo ni watu wakubwa. Kwa hiyo mimi sitaki kumwangusha mtu ambaye ananizunguka. Kwa sababu gani? Watu wameweka nguvu. Kwa nini na mimi siweke nguvu ili tuweze kufika mahali? Unaona eh? Kwa hiyo ndio maana unaona mimi nawekeza sana ili pia watu wajue kwamba Akilimali amezungukwa na watu wenye nguvu. Kwa hiyo na mimi natumia nguvu yangu kubwa kufanya kazi yangu nzuri. Umeona eh? Kazi ili kazi iongee, sio watu waongee. Unaona, sio kuongea ongea, mimi kazi naongea. Yaani ukiona video unajua kweli jamaa kaekeza. Umeona eh? Kitu kama hicho.
Shenyenta, jina la wimbo lilikuwa la maana gani?
Yeah. Ya Shenyenta ni aina fulani ya dancehall ambayo ukisikiliza kwa haraka haraka huwezi kuelewa, lakini ni dancehall ambayo ina mafunzo makubwa sana. Ambao Shenyenta ni kama mtu kuzidi akili. Umeona eh? Ni aina fulani ya dancehall ambayo ukisikia unaweza ukasikia usielewe, lakini ukisikiliza ni inafunzo sana kwamba mtu anaweza kukuzidi akili. Unaweza ukaja mjini mtu akakuzidi akili. Unaona eh? Akakupuputisha kile ulicho nacho, unaona eh? Kwa maana hiyo kwamba Shenyenta inatupa mafunzo mbalimbali, jinsi ya kukaa mjini, jinsi ya kwenda, jinsi ya kuishi maisha, jinsi ya kucommunicate kwenye jamii. Umeona? Japo ni aina fulani ya muziki wa dancehall ambao unakuwa hauna message, lakini mimi nimeandika katika hali ambayo inaonyesha kwamba inawafunza watu jinsi ya kuishi, jinsi ya kucompete, jinsi ya kukaa kijanja, unaona eh? Jinsi ya kuchanganua mambo, umeona? Hivyo.
Watu washaona teaser, watarajie video lini wataiona full video?
Ya video kutoka management yangu na watu wanaonizunguka tunaona kwamba tutaiachia Ijumaa. Umeona eh? Video ni kali sana, kwa hiyo tunaomba sana muendelee kusupport, muendelee kusupport. Hii nguvu yote mnaona naiwekeza kwenye mziki, kwenye video zangu ni kutokana na nguvu pia mnaoiweka pia kwenye kunisupport mimi kwenye kazi zangu. Kwa hiyo napaswa kufanya kitu kizuri ili muweze kuappreciate kwamba kweli huyu jamaa tunamsupport, lakini naye kazi anayofanya ni kazi nzuri. Yeah.
Una ujumbe gani kwa wasanii wote wa reggae pamoja na dancehall ambao watapeleka nyimbo zao TMA kwenye category zile kwa mwaka huu?
Ya, na ujumbe wangu ni wajipange, wajipange, maana kwa kweli kwa mawe ambayo nimeachia kwa sasa hivi mwaka huu back to back, kuanzia nimeachia album, nimeachia reggae, nimeachia reggae kama tatu, nimeachia dancehall. Umeona, ndio bado naendelea kuachia mambo hapa, naendelea kuachia mambo. Kwa hiyo jipangeni, jipangeni, mje kule mjue kabisa kwamba mnaweza kupambana na nguli. Mimi najipanga. Kwa hiyo jipangeni, kaeni, angalieni video, angalia mashairi, umeona, ukija kujipanga baadaye usije ukaanza kusema oh sijui pande imeshuka, lakini ndio hivyo yani kama unavyoona, unaona eh? Yeah.
Kwa mwaka huu umejipanga tena kuchukua tuzo, sio?
Nitazichukua tuzo zote nadhani, sijui kama kuna mtu tu atabisha hapo, atabisha, lakini kwa uwekezaji ambao nimewekeza na aina ya muziki ambao naufanya na promo ambao naifanya, ambao sio promo sifanyi local, nafanya promo local and international, unaona eh? Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kwamba ikitokea tuzo lazima hapo kutakuwa na mchuano mgumu sana. Yaani hapo mpaka unitoe ndugu yangu, inabidi ujipange, au vipi?
Bwana fresh sana Akilimali, sisi tunasubiria chupa likitoka Kiswahili TV tutakuibukia tena kwa story moja mbili. Tuko pamoja mwanangu, gwara ili ishi nalo.
Haina kweli mwanangu, pamoja sana.